Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bana, sometimes unaambiwa ukinyimwa maua basi jipe mwenyewe. Ndicho alichokifanya Vanillah Music leo kupitia Instagram page yake. Ni kwamba Vanillah ameamua kutushow kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanatengeneza hit song nyingi, sio zile tu anazoimba yeye, hata nyimbo ambazo anaandikia wasanii wenzake zinafanya poa sana, na hicho akijaanza kwa msanii ambaye Vanillah amemposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Moja ya rekodi kubwa sana ambayo Vanillah nayo kwenye game ya muziki ni Alikiba kumpa 5 na kudai kwamba ni moja kati ya vijana ambao walinogesha sana Only One King album ambayo Alikiba alitoa miaka kadhaa iliyopita. Moja ya ngoma ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kwenye ile album ya Only One King ya Alikiba ni Utu, ambayo hiyo Utu imeandikwa na mkono wa Vanillah Music, na stories zinadai kwamba hapo ndipo Alikiba aliona Vanillah na kitu na akaamua kumpa shavu za kumuunga pale Kings Music. Sasa kama ulidhani tu Vanillah amemwandikia Alikiba Utu, ujue kwamba kuna hit song kibao ambazo ameandika Vanillah Music, lakini jamaa yupo cool, hataki kuonesha ulimwengu kwamba yeye ndo ameandika. Sasa leo ameamua kujipa maua yake kiupande mmoja. Sijui ni baada ya kuona YAMMI hampi maua au The African Princess Records hawataki kumpa maua yake, ila kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video clip ya wimbo wa YAMMI wa Tiririka.
Unajaza upendo mpaka unatiririka. Tiririka.
Baada ya kushare video clip hiyo ya wimbo ambao una miezi 11 kwenye mtandao wa YouTube, ukiwa wimbo una views zaidi ya views milioni 6.3, ameandika caption isomayo hivi: Vanillah, imekuwa ni neema kwangu kila ninapoandika wimbo unakuwa ni wimbo unaweza kuishi na kuhit kwa muda mrefu zaidi. Mfano ni hili goma la Tiririka na mengine ya mwaka mnayoyasikia huko mitaani. Congratulations Princess YAMMI, Tiririka it's a living song. Akamaliza na hashtag spana. Hivyo ndivyo alivyoandika Vanillah Music kupitia ukurasa wake. So hapa anasema kwamba Tiririka ni moja kati ya zile ngoma ambazo yeye amewahi kuziandika na zinafanya vizuri. Of course ni ngoma ambazo zinaishi, na amedai kwamba kuna ngoma zingine nyingi ambazo ziko mtaani tunazisikia zimepita kwenye mkono wake. Ni ngoma zipi? Mimi sijui, lakini najua kwamba Vanillah amewahi kuhusika kwenye ngoma ya Utu ya King Kiba na amehusika pia kwenye Tiririka ya YAMMI kutokea pale The African Princess Record Label ambayo iko chini ya mwanadada Nandy. Ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi, ikumbatie Mino TV, subscribe kama bado hujafanya hivyo ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.